Mimi niseme namna hii, mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president, sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea, ninakula na ninakunywa na ninaendelea na mambo yangu, sio lazima nikae hapo milele.
Mtazamaji, ni rasmi sasa Rigathi Gachagua ameng'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na nafasi yake imechukuliwa na Kithure Kindiki. Na siku ya leo baada ya Kithure Kindiki kuapishwa, tayari Rigathi Gachagua alikuwa amefika nyumbani kwake kule Mathira. Alikuwa amefurushwa kwenye ofisi yake pale Karen na kwenye ile ofisi ya naibu wa rais ambayo sasa itaingiwa na Kithure Kindiki. Na Rigathi Gachagua anaonekana akiwa mwenye furaha akiwa kule nyumbani kwake Mathira ambako alikuwa na familia yake na kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yametendeka, licha anakuwa ameng'atuliwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini bado kuna kesho, kuna jambo ambalo ameweza kujifunza, kwa sababu hakudhani ya kwamba mtu ambaye aliweza kusimama na yeye na kumkambenia pale mwaka wa 2022 ingefika mahali akuje kumsaliti na hata ateue mtu mwingine ambaye hata hakuchangia chochote katika uongozi ama ushindi wa William Samoei Ruto. Na akiwa pale nyumbani kwake Rigathi Gachagua, kuna picha ambayo aliweza kupiga akiwa na mke wake pamoja na watoto wake, na kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua aliandika na kusema ya kwamba home sweet home, thanking God for the gift of my family, the smell of fresh grass, sounds of chirping birds is what a happy family needs. I will remain forever grateful to God for giving me loving and supportive family. We are happy to be home where I was born and brought. I can't wait for the morning to take my walk in the Hombe Forest, enjoy the beautiful scenery of Mount Kenya as I thank God for his kindness. Huo ndio ujumbe ambao Rigathi Gachagua aliweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii baada tu ya William Samoei Ruto kumwapisha Rigathi Gachagua. Na pia Rigathi Gachagua aliweza kutoa ile picha yake ambayo alikuwa ameweka kama profile picture kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, yeye na William Samoei Ruto. Aliweza kuitoa ile picha na akabadilisha kumaanisha kwamba tayari amejikubali na hayupo tena ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Licha anakuwa bado kuna kesi ambayo bado iko mahakamani na bado inaendelea kusikizwa, Rigathi Gachagua ni kama amepoteza imani na tayari amekubali ameshindwa kwa hii kesi ya kujitetea. Baada ya kuwa impeachment, amekuwa akitafuta usaidizi mahakamani aone kana kwamba mahakama itatupilia mbali hii impeachment, lakini mahakama iliweza kumruhusu William Samoei Ruto amteue Kithure Kindiki ama amwapishe Kithure Kindiki na aingie kwenye ile ofisi ya Rigathi Gachagua. Na sasa hivi tayari Kithure Kindiki ndio yuko ndani ya ile ofisi ya naibu wa rais. Na kuna watu ambao wameweza kumtembelea Rigathi Gachagua pale nyumbani kwake siku ya leo, akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleopas Malala. Ni mmoja ya viongozi ambao tayari wameanza kwenda kumtembelea Rigathi Gachagua na kumwambia kwamba asijali, mambo yatakuwa sawasawa, watajipanga kabla ya mwaka wa 2027 vile ambavyo watakuja kumng'atua huyu msaliti William Samoei Ruto ndani ya serikali. Na pia mke wake Rigathi Gachagua aliweza pia kuzungumza kuhusiana na kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali na pia kuapishwa kwa Kithure Kindiki siku ya leo. Na pia yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Dorcas Gachagua aliweza kuandika na kusema kwamba it is easy to look at the challenges and circumstances surrounding you and forget the cardinal rule of a believer. Today, my family and I choose to give a prayer of thanksgiving, understanding that God remained sovereign, whether He saves us from fire or not.
Na akaquote Biblia akasema ya kwamba Daniel chapter 3 from verse 16 to verse 18. We give thanks to God for his awesome faithfulness. We call him Ebenezer, for this far we celebrate him. We have seen his mercy and experienced his goodness. Glory and honor be to his holy name. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi Rigathi Gachagua yupo kule nyumbani, lakini mpango wake ni mgani? William Samoei Ruto ameweza kufaulu kumng'atua Rigathi Gachagua na kumtuma nyumbani. Lakini sasa Rigathi Gachagua atajipanga vipi ili ahakikishe ya kwamba amerudi ndani ya serikali pale mwaka wa 2027? Na mtazamaji wangu, unajua vijana wa Gen Z sasa hivi wanampenda Rigathi Gachagua na wanamsupport sana, na wako tayari kumpigia kura akisimama kwa kiti chochote cha kisiasa hapa nchini Kenya. Sasa hivi vijana wa Gen Z watampigia kura kwa sababu wameona vile ambavyo amefanyiwa. Na pia huyu Rigathi Gachagua alikuwa anasimama na William Samoei Ruto kila wakati, na kwa hivyo wanajua kabisa huyu William Samoei Ruto ndo ameweza kumsaliti Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo tayari kuna vyama vya upinzani ama vyama vya kisiasa ambavyo tayari vinapinga serikali ya Kenya Kwanza. Vyama kama vile Wiper, vyama kama vile NARC, DAP, Jubilee. Na iwapo ama endapo Rigathi Gachagua atajiunga na hivi vyama vya kisiasa, inamaanisha kwamba watakuwa wametengeneza strong opposition ambayo itaweza kuproduce president na vice president pale mwaka wa 2027. Na tayari Kalonzo Musyoka sasa hivi ndio anapendelewa na Wakenya wengi kutoka kule Mlima Kenya na sehemu zingine hapa nchini Kenya, kwa sababu yeye ndio ameweza kusimama, hajaweza kutikishika hata kidogo na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, kama vile ambavyo Raila Amolo Odinga yeye na chama chake cha ODM sasa hivi wako ndani ya serikali. Lakini Kalonzo Musyoka amebaki wima na amekataa nafasi zozote ambazo amekuwa akiitiwa pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa kufanya hivyo, Wakenya wameweza kumwamini na kwa hivyo wako tayari kumpigia kura kama rais pale mwaka wa 2027. Na sasa hapo Rigathi Gachagua naye akiingiana na hiyo team anaweza kupata nafasi ya kuwa naibu wa rais endapo atajiunga na hawa wenzake. Kwa sababu nayo kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga aliingia ndani ya serikali, na ni baada ya Raila Amolo Odinga kutengeneza broad based government na William Samoei Ruto, ndio unaona Rigathi Gachagua alianza kupangiwa njama ya kufurushwa na kung'atuliwa ndani ya serikali. Kama Raila Amolo Odinga hangeingia ndani ya serikali, haingekuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kumtoa. Na hata leo tunapozungumza sasa hivi, wakati wa yale maandamano ya vijana wa Gen Z yalikuwa yanafanyika hapa nchini Kenya, kama Raila Amolo Odinga angejiunga na yale maandamano, hiyo siku ndio William Samoei Ruto angeng'atuliwa mamlakani. Lakini tayari William Samoei Ruto alikuwa amefanya mazungumzo na Raila Amolo Odinga vile ambavyo watatengeneza the broad based government, na hivyo ndio iliweza kufanyika. Na kwa kufanya hivyo ndio walianza kupanga kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, kwa sababu tayari wabunge wa ODM walikuwa wameanza kuingizwa ndani ya serikali. Na sasa itakuwaje endapo naye huyu Raila Amolo Odinga hatopata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union? Je, atakuja kuingiana na William Samoei Ruto na wasimame pamoja pale mwaka 2027 ama kutafanyikaje? Hebu acha maoni hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na ni nini ambacho kitatendeka endapo William Samoei Ruto ama endapo Raila Amolo Odinga atakosa kile kiti cha African Union hapa barani Afrika. Inamaanisha atarudi na ataanza kupinga tena hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa kufanya hivyo inamaanisha sasa atarudi tena kwa opposition, ambapo sasa kutakuwa na Gachagua, kutakuwa na yeye Raila Amolo Odinga, kutakuwa na Kalonzo, kutakuwa na Jubilee na kutakuwa na DAP ambayo inaongozwa na Eugene Wamalwa. Kwa hivyo opposition tena itakuwa imepata nguvu. Lakini lolote litafanyika, mtazamaji wangu, ujue sasa hivi Wakenya hawana imani na Raila Amolo Odinga, kwa sababu katika serikali zote yeye amekuwa akipenya na kuingia. Kuanzia enzi za Kibaki, alipata nusu mkate, akaingia kwa Uhuru Kenyatta akafanya handshake, Akaingia kwa William Samoei Ruto, ndio huyo ako na broad based government. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye hawezi aminika. Hata yule Kalonzo ambaye alikuwa anasema ni watermelon ndiye amekuja kusimama na kubaki na Wakenya akitetea haki za Wakenya. Lakini huyu Raila Amolo Odinga amekuwa tu akitengeneza serikali zingine baada ya kushindwa. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitarudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijapatisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji ambao wanatamani kuona habari za kisiasa kutoka hapa nchini Kenya.